بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wallahu, amma ba'd. Tukiwa tupo katika majlisi ya pili katika muhadhara wetu wenye anwani at-talaqu asbabuhu wa ilajuhu. Muhadhara unazungumzia talaka, sababu za talaka au mambo yanopelekea watu kuachana na ilaji. Jana tuliona maana ya talaka katika lugha ya Kiarabu na tukaona maana ya talaka katika sheria ya Uislamu, na tuliona maana mbili hizi ya kilugha na kisheria ni maana ambazo zinakurubiana au zina mahusiano. Talaka maana yake ni kuyasitisha au kuyakomesha mahusiano ya kindoa kwa tamko maalumu bila ya iwadh, bila ya mbadala, kwa maana mwanamke hatoi kitu. Akitoa kitu alafu akaachika kwa sababu ya kitu alichotoa, hiyo inaitwa al-khul'u. Talaka yaweza kuwa ni bain, maana mwanamke akaachika talaka ya tatu na ikawa ni basi, yule mwanamume hataruhusika kumuoa mwanamke huyo mpaka aolewe na mwanaume mwingine, aachike ndo atamuoa. Au bain ni talaka rejea, lakini eda imekwisha. Au mwanamke ambaye ameachwa bila ya kuingiliwa, kwa vile hana eda, akiachwa tu inakuwa ni bain au inakuwa ni bainuna, lakini as-sughra, maana akitaka kumuoa ni ndoa mpya kwa mahari mapya. Ama talaka rejea ni ile talaka ambayo mwanamume ana nafasi ya kumrejea mkewe bila ya kumuoa ndoa mpya na mahari mapya. No, ni talaka ya kwanza na ya pili. Jana tulianza kuziona asbabu, hakuna haja ya kufanya muraja au revision ya yale tuliyosoma jana. Tulianza kuziona asbabu zinazopelekea wanandoa wengi kuachana au ndoa nyingi kuvunjika. Sababu ya kwanza kubwa tuliitaja ni udhaifu wa dini. Udhaifu wa dini baina ya pande hizi mbili, mke na mume, ima wote wawili au yawezekana udhaifu kwa upande mmoja. Unapokuwa na udhaifu wa dini ni sababu miongoni mwa sababu zinazopelekea kutokea talaka. Na jana tuliona kwamba msingi wa dini katika kuoana au mafunzo ya Uislamu katika kuoana, mume anapotaka kuoa na pia mume anayetaka kuoa, mume atakiwa atazame, achunge dini ya mwanamke, na wale wazazi ambao wanataka kumuozesha yule mume pia wachunge dini ya mwanamume, kwa sababu dini Ni msingi madhubuti. Dini ni sababu kubwa inayopelekea ndoa kudumu. Ndio maana Bwana Mtume sallam alipoyataja yale mambo ambayo watu huoa, uzuri, hasabu ya mwanamke, nafasi yake kwenye jamii, wazee wake, mali aliyokuwa nayo mwanamke, na jambo la nne ni dini. Mtume alitaka watu waoe wanawake ambao wana dini, pamoja na mafunzo mengine, sababu Uislamu mafunzo yake wakati mwingine hayachukuliwi kwenye dalili moja. Kitazama mafunzo mengine yamekuja, suala la kujiridhisha, dini iwepo, lakini ujiridhishe yule mwanamke atakufaa. Kwa ndo kuna mafunzo ya kwenda kutazama, usio kaitazama hadithi hii fadhfar bidhati dini, kuna kutazama ukavutiwa, ukaridhishwa na kile ambacho kitakuvutia katika kumuoa huyo mwanamke. Tukaona jana kukosekana dini katika nyumba ni sababu kubwa ya mmomonyoko wa maadili kwa wanandoa, ni sababu ya kupatikana akhlaqi chafu, ni sababu ya kutokuchunga haki za mke au haki za mume, kwa sababu wanandoa hawa hawakusimama juu ya msingi madhubuti wa dini ya Uislamu, ambao msingi huu umejengwa juu ya ilmu. Maana ili mtu aijue dini yake aweze kumwabudu Mola wake ni lazima ashikamane na ilmu. Kwa hiyo tuliona jana solution au tiba ya tatizo hili ni watu kurudi katika dini, ni watu kuisoma dini yao, wanandoa wote wakasoma dini, tukawasomesha watoto wetu wa kike na wa kiume ambao watakuwa ndio wanandoa watarajiwa. Na kukosekana dini kutapelekea maisha ya wahaka, kama ambavyo leo watu wengi tunaishi katika maisha ya wahaka. Jambo la pili tuliona ni tabia chafu kwa wanandoa wote wawili au mpande mmoja, ambao ni sababu ya kupelekea watu kuachana, lakini wakati mwingine sababu yake pia ni kule kukosa dini. Ila tunafahamu tabia wakati mwingine ni maumbile. Inawezekana mtu hakusoma dini lakini akawa na tabia aliyoumbwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na tabia nzuri. Kwa kupatikana tabia mbaya au kuwa na tabia mbaya katika wanandoa hawa wawili ni sababu ya kupelekea kuvunjika ndoa, kama vile tabia za kibri, tabia za jeuri, ufedhuli, uongo kukithiri katika nyumba, khadaa, udanganyifu, khiana, khishi baina ya watu wawili, ambazo leo khiana na ghishi zimekuwa ni kubwa sana. Wanawake hawana amana na mali za waume zao, watu wanafanyiana ghishi, cheating zimekuwa nyingi kwa sababu ya tabia chafu. Na ukitazama jambo hili la tabia mbaya ndio jambo kubwa limepelekea ndoa nyingi kuvunjika. Mwanaume au mwanamke wote wawili, hata mwanaume awe na uzuri kiasi gani na mwanamke awe na uzuri kiasi gani, kukosekana akhlaqi, tabia ndani ya nyumba, ndoa hiyo haiwezi kudumu. Mwanamke hawezi kumvumilia mwanaume fedhuli, hata kama ni mzuri ana hela. Fedhuli kazi yake kupiga mwanamke, hana thamani ya mwanamke, kibri, dharau. Mwanamke hata uwe na mali uwe na mzuri kiasi gani hawezi kuishi naye, na hata kama utalazimisha hata kukimbia. Mwanaume una tabia chafu, mwanamke hata kama uwe na mali hataweza kuishi nawe, hata uwe mzuri hataweza kuishi nawe, hata uwe umesoma dini lakini una tabia mbaya, mwanamke huyo hataweza kukuvumilia. Tabia ni katika sababu Tabia mbaya ni katika sababu kubwa zinazopelekea ndoa kuvunjika. Vile vile mwanaume hawezi kumvumilia mwanamke fedhuli, mwenye mdomo, mwanamke kibri, mwenye kufanya nushuz, kutaka kuwa juu ya mwanaume. Mwanaume hana raha kwenye nyumba, mara katukanwa. Kuna wanaume wengine wapigwa. Weza kama ukashangaa, wako wanaume wapigwa, wanaume ukuta katiwa roba. So kama kupigwa labda lile kofi la mapenzi, kupigwa hasa mtu akataitiwa akapigwa. Mwanamke aweza akashika kisu, mwanamke ashika bisibisi, mwanamke amwagia maji ya moto mume. Wako wanawake namna hiyo. Mwanaume wa namna hiyo hawezi kuvumilia, hata kama mwanamke huyo ni mzuri, mwanamke huyo labda ana mali, hawezi kuvumilia. Kwa hiyo ni vyema tukazitengeneza tabia zetu, kwa kuisoma dini. Moja katika sababu ya kusaidia kutengeneza tabia, kujilazimisha kuziacha tabia mbaya. At-takhalluq, kule mtu kujilazimisha, nikana una tabia ngumu lakini ukajilazimisha. Leo tunaingia jambo la tatu tutajana, al-ijbaru ala ziwaj. Miongoni mwa sababu ni kutezwa nguvu, ima mwanaume au mwanamke, juu ya jambo la kuoa. Si sawa wazazi wawili au mzazi akamlazimisha mtoto wake awe ni wa kike au wa kiume kwenda au kuliendea jambo la ndoa bila ya ridhaa na ukunjufu wa nafsi wa mtoto, kwani likipatikana hilo ni sababu ya ndoa hiyo kuyumba. Kuna wazazi wanatumia ubabe katika jambo la kuwaozesha watoto wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza, albikru tusta'dhan, mtoto mdogo ambaye ni bikra, tusta'dhanu, yatakiwa au yatafutwa idhni yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idhnuha sukutu, na idhni ya mtoto mdogo ni kunyamaza. Bwana, umemuona huyu aliokuja hapa, mzazi asamleta mtu kwa hikma, waonaje? Muona yule kijana alioingia pale tukafuturu naye pale, ulimuona au yule uliomletea maji ya kunywa? Wazee wengine mtoto ambaye lete maji ya kunywa, dolompa juisi, umemuona, waonaje yule, kama atakuwa ni mume wako labda atakuoa, wasemaje? Idhini yake hii ni aghlab, si maana kwamba ndio hivyo, ni aghlabu mtoto mdogo anakuwa ananyamaza. Lakini watoto wadogo wa leo wamebadilika. Watoto wa leo wengine wa vile tayari ashakwenda skuli, anajua kufanya argument, anajua kuhoji, ashazoea kule kwenye debate kuoppose na kupropose. Wamedabukia, wamedabukwa sana, yani aweza kajibu tu, sio kunyamaza. Naweza akasema nusu saa, na aweza kataa na akakataa na akambeza alokuja, mtu mwenyewe hivi, mtu mwenyewe hivi, mtu mwenyewe hivi, mtu mwenyewe. Sasa ile kunyamaza ni aghlabu ya watoto wadogo, lakini pia aweza sema sawa, nimekubali, aweza sema. Hii ni hukumu al-aghlabi, na kuwa iko hivyo, nyamaza. Ama yule mtu mzima athayib, mwanamke ambaye aliwahi kuolewa akafiwa au akaachwa, tustaamaru, ana amri yake.
Huyu ana amri yake, atazama mwenyewe ataamua nini maamuzi yake. Aweza sema kakataa hivi. Zote mbili tustaadhan wa tustaamaru zajulisha kwamba ridhaa ya mwanamke inahitajika katika kuolewa. Lakini kadhalika mwanamume, mzazi ni lazima atazame mtoto wake hiyo sehemu atakuwa ameiridhia. Hivi karibuni nilikuwa nina kesi ya kijana mmoja, simjui, lakini ananipigia simu sana. Wazazi wake wanamteza nguvu aoe binti kwenye kabila lake. Na swala si kama kijana akataa kuoa kwenye hilo kabila. Huyo alotafutwa kwenye kabila kijana hajamuelewa, na kijana ana aliyemuelewa kwenye kabila jengine. Na kuna baadhi ya makabila wazazi wananongwa, watangaza radhi. Na wazazi wengine wananongwa, nitakuachia radhi wewe, huna radhi usipomuoa yule. Sasa kijana aona nitakosa radhi ya wazazi, kwa hiyo atafuta walimu kuuliza. Si busara ukakinzana na mzazi kila kitu, lakini ni busara ukatafuta busara ya kuzungumza na mzazi wako, akakuelewa kwamba sawa, huyo ulomtafuta, lakini mimi sio chaguo langu mzee wangu au wazee wangu, sasa nitaishi naye vipi? Tatizo sio kabila, sio chaguo langu. Na ndoa bwana, haya matamanio, kuna matamanio ya kula, kunywa. Wakati mwingine unaweza kunywa tu maji yoyote hata ya kisima kikwabwa. Wakati mwingine unaweza kula tu hata muhogo wa kuchemsha au muhogo wa kuchoma. Huku mjini mihogo ya kuchoma pia yauzwa. Unaweza kula, kuta mtu anakula muhogo wa kuchoma na maji. Hivi kweli kama una hela zako waweza shindia muhogo kuchoma? Aweza kula siku moja moja, labda tunu na hamu ya kijimuhogo cha kuchoma. Lakini kuna mtu ndo muhogo ndio na maji ona ametulia pembeni, vipande vitatu vinne. Sasa vipande vitatu vinne si hamu tena, si shauku hiyo, hiyo ni shibe. Kwa mtu akutala ule muhogo kwa sababu hakuwa na pesa ya kula ugali na samaki, ya kula wali na samaki, weza kula muhogo hata mwaka. Lakini mtu hawezi kuishi na mwanamke akakidhi matamanio yake kama huyo mwanamke hakumridhia. Talazimisha tu. Sawa, anaweza kwenda, lakini ipo siku itafikia ndo this is too much, hataki chochote. Kwa ridhaa baina ya wanandoa ni jambo muhimu sana. Kuna wanawake wengine hawapendi wanaume wafupi. Wengine anasema wazi, mimi mwanaume mfupi sitaki. Yupo bwana mmoja nilimpelekea posa, ngoja nitazame yupo hayupo, sasa anasema mimi hapa. Akakataliwa kwa sababu mfupi. Hoja ya mwanamke, yule mimi mfupi simtaki. Basi ndio hoja yake. Baba bwana kampenda yule kijana, kijana dhu akhlaqin tayyiba, lakini mwanamke asema mfupi. Mwanamke mwenyewe ataka mwanaume mrefu. Wengine wachagua rangi. Asikilizwe kama vigezo vyake ni vigezo maakula, au anaweza kushauriwa. Wakati mwingine inawezekana sio kitu cha msingi sana, akashauriwa kwamba bwana hicho sio kigezo sana. Yule mzazi anaambia nilishauri sana bwana, mbona mimi mwenyewe babako pia sio mrefu, mtoto kila anavyoambiwa, lakini kanata. Basi mwache, simlazimisha akaingia sehemu akaja kuwa sasa kama vile afunika kombe tu mwanaharamu apite. Aingie katika ndoa akaridhia. Kwa hiyo watu wasilazimishe watoto wao katika kuwaozesha au kuoa.
Na hili halina maana kufungua mlango wa kuwadharau wazazi na mawazo ya wazazi. Tunaona jamii ya wazee wetu walikuwa wanaozeshwa na wazazi wao, wakati mwingine mtu wala mtu hajamuona, lakini wazazi pia hao waliopita zilikuwa busara zao ni kubwa, na wakati huo ulikuwa ni wakati tofauti na leo, na mambo mengi tunaweza tukayazungumza. Yuko mzee mmoja tulimtembelea pale Unguja, anambia mimi nimemuoa mama yao huyu simjui. Yaani nimeambiwa tuna wazee kesho, wewe vaa kanzu, pige pasi vizuri na kwenda kuchukua jiko. Wazee washamalizana. Sasa ukitazama huyo mzee miaka aliyokuwa nayo karibuni 70, na hapo alipooa miaka 50 nyuma, yani kuna ni vitu maakul wakati huo watu tofauti na leo. Leo jamii imebadilika sana katika upande wa akhlaqi, tabia chafu. Watu wa kizamani, mtu sangine anaoa hajawahi kumuona mwanamke, maumbile yake, hajawahi kukaa faragha na mwanamke. Lakini leo vijana namna wanavyochagua, kwa siku aweza kuona wanawake 50. Kuna vijana wanaokaa madukani kuoa, anachelewa, mara kaingia huyu, atamani ningempata huyu, mara katoka kaja mteja mwingine, ai huyu mwisho, mbona mjini kuna watu wazuri namna hii. Sasa mtu namna hii waweza kumwambia tu twende vaa kanzu, tagombana na baba. Kwa hiyo kuna mazingira yabadilika, lakini wasidharauliwe wazazi wanapotoa ushauri wao. Wakati mwingine mzazi ameiona familia fulani ni familia bora, tuweza unga udugu. Wewe ukitazama vigezo ambavyo labda wewe wavipenda vipo kwa huyo mwanamke, tawakala ala Allah, asikiliza wazazi wako. Wakati mwingine kuna baraka kubwa sana kufata mawazo na ushauri wa wazee wako, madamu baadhi ya vigezo vipo. Na sijui mimi ninavyojua kwamba mapenzi yamegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna mapenzi ambayo yatatengenezwa au yanapatikana baada ya wanandoa kuoana. Kuna mapenzi ya kutokea tu mtu akampenda mtu hajamuoa, ambao haya mapenzi haya si sana. Watu wengi tunaoa mwanamke, unaona mimi napenda hivi na hivi, sawa anavyo nitaoa. Si ile kwamba kuna watu fulani wamependana, wako humo wamependana chuoni, hata mtu akiambiwa na mzee wake basi atakanywe sumu. Hajamuoa, hajaishi naye, lakini ndio hiyo ambua kaoza, hasikii, haoni. Mapenzi yao ni mapenzi mabaya sana, mapenzi mabaya sana, ambao mtu hata akishauriwa na wazee wake hayuko tayari. Wazee wake wamechukizwa labda na huyo mwanamke, akhlaki zake, au familia yao ni familia watu wa ovyo, kwa sababu kuna familia nyingine za ovyo, hakuna mawalii. Wazee wetu waita hivyo bwana, pale hapana walii, nyumba sio ile, utapata tabu. Hebu tazama wale ndugu zake wote walivyo. Lakini mtu ana hilo penzi, hilo huba, ikawa hatazami wazee wake. Alafu mapenzi hayadumu, ya muda tu, kisha ukamuoa huyo, baada ya muda yale yote, ile shauku yote na mihemko itatua. Mwanamke aweza ambiwa bwana, hapana, sifanye hivyo, yule mtu sio mtu wa sawa, muhuni yule, mimi ndo nishampenda. Akiolewa baada ya miezi 6 kaachika, kapigwa, kangolewa meno, penzi yote yamechujuka. Wazee wanaomba, hatukukwambia. Kwa hiyo tusifunge milango ya wazee wetu wanapotushauri, tuwasikilize wazee wetu, hususan kadri ya mzee wako anapokuwa ana busara, ana dini, ana akhlaqi, msikilize mzazi wako. Na hili lipo katika Uislamu. Omar alimwambia mwanae Abdullah ibn Umar, muache mkeo. Abdullah ibn Umar anasema mwanamke alikuwa nikimpenda sana, alafu baba kanambia nimwache. Akaenda kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia afanyaje? Mwache. Al-Imamu Ahmad alijua na mtu wakati wake, Yule mtu akamuuliza al-Imam Ahmad, baba yangu kanambia nimwache mke wangu na mimi sitaki kumwacha. Al-Imam Ahmad akamwambia usimwache. Akamwambia sawa ushauri wako, lakini mbona Abdullah ibn Umar aliambiwa na babake amwache na akamwacha? Al-Imam Ahmad akamwambia baba yako ni Umari. Yani baba yako ni sawa na Umari. Kwa maana wanasema Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullah wakati anaelezea hadithi hii na athari hii, anasema al-Imam Ahmad alikuwa anamfundisha huyu bwana kwamba Umar ibn al-Khattab hakuwa na chembe ya shahawa, hakuwa na chembe ya hawa wala asabia yoyote ya kumwamrisha mtoto wake amwache, isipokuwa ilidhihiri lile ambalo limepelekea mtoto yule kwa nini binti yule kuachwa na Umar. Kwa sababu ya Umar ni mtu mkweli, ni sahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa pepo, hana moyo wa khiana wa kuamrisha mtoto wake aliyomzaa, hana asabia itakomvuta. Leo baba aweza kumwamrisha mtoto wake amwache kwa sababu tu ya ukabila au asabia. Mimi namjua mtu alinipigia simu. Unajua haya mawaidha tukichua kuna watu ya wakera, kuna watu ya wasaidia. Wanachukua kile kipande atuma huko alipotendwa visa. Na mtu mmoja alimpigia mwanamke, anambia bana, nashukuru mawaidha yako yatoa, yamenisaidia kufikisha ujumbe. Mimi bwana nimeachishwa mume nampenda, kwa sababu tu mama wa yule kijana hamtaki yule mke, kwa sababu tu ya ubaguzi, kwamba watoto waliozaa watosha kutoka huko kwenye koo hiyo au kutoka kwenye kabila hilo, kwa sitaki wajukuu wengine waongezeke kutoka huko. Kwa kijana kaambua ondoka kabisa, sitaki kuona na huyo mwanamke. Na sitaki kuyataja mengine, lakini ni asabia mahdha, wenyewe wamependana na mwanamke kwa sababu alikuwa ni mume ampenda, na wakati huo ilikuwa kidogo hali ya mume alikuwa anasubiri ajira, basi akatoa pia na hela, yeye mwanamke ameajiriwa, akatoa na hela kumpa yule mumewe mtaji. Kwa wanaachana huku wapendana mpaka atoa hela yake ampa yule mume, lakini wameachishwa na mama tu sababu ya asa. Sasa mama kama huyu atatiwa vipi? Hatiwi mama kama huyu, au kama ni baba atokea hatiwi.